Wakulima wa miwa katika eneo la Muhoroni kaunti ya Kisumu wamefanya maandamano kulalamikia kile wanasema ni kutolipwa kima cha shilingi milioni 270 na kampuni ya sukari ya Muhoroni. Kevin Ogutu na taarifa hiyo kutoka Kisumu.
Ndivyo hali ilivyo katika kampuni ya sukari ya Muhoroni mapema leo. Wakulima wakongwe wakiwa wamejitokeza vilivyo wakidai haki yao.
Nimekuwa mkulima wa miwa kuanzia mwaka wa 82 mpaka sasa.
Wanasema kupata malipo hapa imekuwa tatizo,
Ukishaandika advance, unaanza kufuatilia, inakuwa ni next week. Ikiwa ni next week ya hii Ijumaa, ukirudi tena Ijumaa wanakuambia next week. Ukija kwa next week ya hiyo Ijumaa tena ni next week. Sasa hatujui English ya next week maana yake ni nini. Tumeumia na tumehangaika, na mimi vile nilivyo ni mjane, sina mume, miwa ndio mume wangu.
wakisema wameshindwa kuvumilia sasa.
This morning we came here to demand for our dues that we are owed. 270 million shillings are owed to these farmers. Right from last year March to date, we have not been paid.
Mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo Nashon Osiko akiomba msaada kutoka kwa serikali ili waweze kulipa wakulima.
We had requested the government for a bailout of 305 million to assist us offset the farmers' arrears. And we are optimistic and we are looking forward to this.
Osiko ameahidi kuandaa kikao na wakulima pamoja na wawakilishi na viongozi wa kisiasa Alhamisi ya wiki hii. Kevin Ogutu, KTN News.